Watu watatu wamepoteza maisha na wengine watano kujeruhiwa katika kijiji cha Mayolwa, kata ya Idetemya, wilayani Misungwi mkoani Mwanza baada ya basi la Isamilo Express lililokuwa wakisafiri kutoka jijini Mwanza kuelekea mkoani Kagera kugongana uso kwa uso na gari dogo la mizigo. Kutoka jijini Mwanza, Husna Mlanzi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Gideon Msuya amesema
Chanzo cha ajali ni basi ambalo lilikuwa linatokea Mwanza kuelekea Bukoba. Alipofika maeneo ya ajali, alihama kutoka katika saiti yake na kuhamia saiti ya pili ambako ndiko Mitsubishi Canter ilikuwa iko kuelekea Mwanza. Alipofika mitaa hiyo, dereva alishindwa kumudu basi lake na kuhama kutoka nafasi yake kwenda upande wa pili na kusababisha kutana uso kwa uso na Mitsubishi Canter ambayo ilikuwa inaelekea Mwanza. Majeruhi katika ajali hii ni watano, waliofariki ni madereva wote wawili.
nao baadhi ya mashuhuda na majeruhi wa ajali hiyo wakiwa katika hospitali ya Bukumbi wanaelezea tukio hilo.
Nilikuwa nimelala, nikaja kuamka nikakuta watu wanapiga kelele na mimi nikashtuka, ndo nikajigongeza kwenye dirisha, ndo damu zikatoka, tukatoka nje na sisi.
Kwenye gari ghafla tu mimi nilishtuka, nashangaa moshi, vioo vikaanza kupasuka pasuka, hata sielewi nini kilichotokea. Baadhi ya watu wanasema kwamba ulikuwa ni kasi na ali overtake ndo chanzo cha ajali.
Akiwa katika eneo la ajali, mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda amewataka abiria kuchukua tahadhari na kutoa taarifa pindi madereva wanapokuwa katika mwendo kasi, huku mganga mkuu wa hospitali ya Bukumbi akielezea hali ya majeruhi waliowapokea.
Ukikuta dereva ana spidi, lazima mtoe taarifa kwenye jeshi letu la polisi, lakini lazima nao wachukue ile safety measures wakiwa ndani ya basi.
Walikuwepo majeruhi wawili waliokuwa na hali mbaya. Mmoja alikuwa amepata maumivu ya kichwa pamoja na mifupa ya kwenye uso. Huyo tumempa huduma ya kwanza na tukampa rufaa ya kwenda hospitali ya Bugando.